Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba tuinu swani'an, umsaidie mtu anayehitaji, yule muhitaji msaidie. Au tasna'u li akhraq, au umsaidie na umwezeshe mtu asiyeweza. Yule mtu ambaye hawezi kufanya jambo, hawezi kufanya kazi, basi umwezeshe afanye. Mtu anataka afanye kitu fulani, muwezeshe afanye. Yani tuinu li akhraka, yani unamsaidia mtu ambaye anataka afanye jambo fulani haliwezi, sasa wewe muelekeze. Tumefahamiana hapo? Msaidie, umwelekeze, naona umfundishe aweze kufanya jambo hilo. Qultu, Abu Dharr anasema nikasema, nikamuuliza Mtume, ya Rasulullah, araaita in dha'aftu an ba'd al-amal, ya Rasulullah, unaonaje, unasemaje ikiwa mimi nimekuwa mdhaifu, nimenyongeka, nimekuwa sina uwezo wa kufanya baadhi ya matendo ya kheri, baadhi ya matendo ya kheri nashindwa, siwezi kujenga msikiti, siwezi kuchimba kisima, siwezi kufanya kadha, kuwalia mayatima, siwezi kuwasaidia wajane, siwezi. Yani baadhi ya mambo siyawezi ya Rasulullah, kutokana na uwezo wangu kuwa mdogo. Qala alayhi salatu wasalam, maadamu umeshindwa kufanya mambo yote, umeshindwa kabisa, basi takufu sharraka anin nas, takufu sharraka anin nas, IZUIE shari yako kwa watu, usiwaudhi watu, chunga usiwaudhi watu. Yani hiyo pia inatosha. Na hii ni katika turukul iman. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa ayu almuslimina khair, ni muislamu gani ambaye ni bora? Akasema man salima almuslimun min lisanihi wa yadihi, muislamu aliyekuwa bora ni yule ambaye Waislamu wamesalimika kutokana na shari ya ulimi wake. Man salima almuslimun min lisanihi wa madha wa yadihi, Waislamu wamesalimika na shari ya ulimi wake na mikono yake. Ukaanza kuwasema Waislamu vibaya, kuwasengenya, kuwafanya kadha, kuwafanya kadha. Kwa hiyo maadamu umeshindwa hayo, inatosha. Umeshindwa kufanya matendo ya kheri, basi izuie nafsi yako, izuie shari yako kwa watu. Fa innaha sadaqa, kujizuia kuwaudhi watu ni sadaqa. Hili swali lazima kama tuliangalie sana ya Sheikh. Lau kama ya Sheikh tungeishi hadithi kama hii au mfano wa hadithi kama hii hapa duniani, kusingekuwa na matatizo yoyote. Kama ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, wapendelee watu lile ambalo ulipendelea nafsi yako. Wewe unapenda kufanyiwa ubaya? La, sipendi kufanyiwa ubaya. Maadamu hupendi kufanyiwa ubaya, basi usiwafanyie ubaya wenzako. Unapenda kuibiwa? La, maadamu hupendi kuibiwa, usiwaibie wenzako. Je, unapenda aharibiwe binti yako? Yaani kwa maana afanyiwe vitendo vibaya kama vya zinaa, aharibiwe mama yako, shangazi yako, dada yako kipenzi. Unapenda mambo kama shangazi yako, unapenda uharibiwe? La, sipendi kuona mtu anawaharibu, anawafanyia vitendo vibaya. Wa aidhan, na wewe hivyo vitendo vibaya usiwafanyie wenzako. Unapenda kutapeliwa? La, na wewe usiwatapeli watu. Wama ila dhalika, jambo lolote ambalo unaipenda nafsi yako ifanyiwe, wafanyie watu. Jambo lolote lile la kheri ambalo hupendi nafsi yako ifanyiwe, au usiwafanyie watu.
Ndio akasema alayhi salatu wasalam, takufu sharraka anin nas, shari yako usielekezee watu. Fa innaha sadaqa, kufanya hivyo ukajizuia kwamba watu usiwafanyie ubaya ni sadaqa. Fa innaha sadaqatun mink, hii ni sadaka kutoka kwako, ala nafsika, kwa ajili ya nafsi yako. Kwa nini? Liannaka sataqumu yawma alqiyama, kwa sababu utasimama siku ya Kiyama, hakuna anayekudai, hakuna anayekudai ya Sheikh. Hudaiwi katika mali, hudaiwi katika heshima, hudaiwi katika damu, wala katika nini, hudaiwi. Unafufuliwa yauma alqiyama, hakuna mtu anayedai kwamba huyu alimuua mama yangu au ndugu yangu. Unafufuliwa yauma alqiyama, hakuna anayesema aliniibia mali yangu. Unafufuliwa yauma alqiyama, hakuna anayesema kwamba huyu aliivunja heshima yangu. Hakuna, hakuna yeyote anayekudai. Hii ni sadaka kwa ajili ya nafsi yako ya Sheikh. Kwa hiyo haya masala tuiangalie sana, hizi ni katika turukul khair,